Tabora, karibu Toronto.
Kitendo kilichoweka msukumo ndani yangu ni baada ya kuona dhana hii ya itifaki kwa baadhi ya maeneo, hasa viongozi wa maeneo mbalimbali wa serikali, makanisa na taasisi, kuona wakifanya makosa mengi ambayo yamesababisha aibu na mshangao mkubwa kwa jamii na watu mbalimbali.
Kutana na George Jackson Mpinga, mwandishi wa kitabu cha Itifaki na Uongozi, ambaye hivi karibuni kitabu hiki kimeonekana kuwa msaada kwa Watanzania walio wengi wenye kiu na hamu ya kujua mambo mengi kuhusiana na itifaki na uongozi katika maisha yao ya kawaida.
Itifaki ni hali ya maisha tunayoishi nayo na inabeba mambo mengi. Pale unapoamka kwa mfano asubuhi, itifaki na kuvaa, unakutana na nani, unaongeaje, unapokutana na watu kwenye mikusanyiko unakaaje, unavaaje, ule mwonekano wako unabeba haiba ya dhana kubwa inayoita itifaki.
Kitabu hiki chenye sura sita kimesheheni mambo kede kede yanayokuhusu wewe mtazamaji, ikiwa ni pamoja na itifaki ya namna ya kuvaa, kupokea na kutambulisha wageni, itifaki ya kula chakula pamoja na itifaki ya kuketi kwenye mikusanyiko mikubwa ya watu.
Leo tumezindua kitabu cha moja kati ya washirika wetu. Moja, tunamshukuru Mungu sana kwa jambo hili. Tunampongeza sana mwandishi wa kitabu hiki ndugu yetu George Mpinga. Swala la itifaki ni swala linalokwenda pamoja na maisha. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba watu watakaposoma kitabu hiki watapata nafasi ya kujua mambo mengi kuhusiana na itifaki, lakini pia kuhusiana na uongozi.
Kwako wewe kukosa nakala ya kitabu hiki ni dhahiri kuwa umejinyima maarifa makubwa yaliyotayarishwa na mwandishi huyu George Jackson Mpinga.
Kikubwa zaidi kwanza ni nimeshukuru kwa kushiriki katika uzinduzi wa kitabu hiki kwa sababu ni uthubutu mkubwa ambao mtunzi au mwandishi ameufanya kwa kujaribu kuandika na kuleta ujumbe huu kuhusiana na itifaki na uongozi, vitu ambavyo watu wengi hudhani ni vya watu wachache au baadhi ya watu, lakini masuala haya ni masuala ya kimaisha, kwa maana kila mmoja kwa namna moja ama nyingine huwa kiongozi au hutarajia kuwa kiongozi katika mahala fulani, lakini pia maisha yote ambayo tunaishi huwa yanatawaliwa na itifaki.
Moja kati ya itifaki inayotajwa ndani ya kitabu hiki ni ile ya utayarishaji na ulaji wa chakula kwa wageni wa kawaida na wale wa heshima. Naomba nisimalize uhondo na utamu uliopo ndani ya kitabu hiki. Zaidi, fanya kila uwezavyo upate nakala yako, ujivinjari na kuonekana mjanja kwenye masuala ya itifaki popote pale unapokuwa.
Kukosekana kwa itifaki nimeona kwenye nyanja hasa ya serikali inasababisha aibu kwa baadhi ya viongozi. Tunapokuwa na mikusanyiko ya kitaifa, unaona ni namna gani viongozi baadhi wanapopewa jukumu labda la kupokea wageni, kukaribisha wageni na kutambulisha wanapokosea. Anakuja kwa mfano, ugeni unakuwa na kiongozi wa kitaifa, lakini mwenye kupokea ugeni huo labda mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au mtu aliyepewa jukumu la kutambulisha, mara nyingi wamekuwa wakikosea au kuwasahau baadhi ya viongozi waliowaalika. Kwa hiyo kitabu hiki kinatoa mwongozo pale kiongozi anapopokea ugeni au anapokutana na mikusanyiko, ni namna gani ya kutendea haki itifaki, kwa maana ya kuwatambua wageni wote walioko kwenye mkusanyiko. Hiyo pia ni itifaki ambayo inatunza nidhamu na heshima ya mgeni uliyemwalika.
Lakini vipi kuhusu itifaki kwa upande wa viongozi wa dini?
Tumeona wachungaji wakikaa mbali na itifaki. Viongozi wa kanisa ni lazima waijue itifaki kwa sababu wanaitumia. Kwa mfano, ukisoma kwenye miongozo mbalimbali inayotolewa na ofisi ya Waziri Mkuu, ambayo pia nimeirejea kwenye kitabu changu, inataka kiongozi anapokuja au kutembelea baadhi ya maeneo au mkoa fulani, viongozi hao wa dini washirikiane na viongozi wa kiserikali kwenda kuwapokea. Ndio maana ukishuhudia hafla nyingi za kiserikali, viongozi wa dini wanakuwa na jukumu la kufanya sala. Hiyo pia nayo ni itifaki kwenye matukio mbalimbali.
Kwa mujibu wa mwandishi George Jackson Mpinga, kwa sasa popote pale nchini Tanzania kitabu hiki kinapatikana kwa gharama ya shilingi 10,000 na si vinginevyo.
Kwa mwanzo huu kitabu kitasambazwa na mimi mwenyewe, lakini kama kuna taasisi itahitaji Kumiliki kitabu hiki watawasiliana na mimi kwa maana ya kupata utaratibu ili waweze kukisambaza, lakini kwa mwanzo huu nitakisambaza kitabu mimi mwenyewe, na bei ya kitabu, kwa sababu nimetoa ni sadaka, kitabu kimoja kitauzwa shilingi 10,000 popote pale. Kwa hiyo nitoe rai, mtu asilagaliwe kwa kupandishiwa bei. Mimi mwandishi, kitabu changu kitauzwa kwa bei elekezi ya shilingi 10,000, na kwa sasa kitapatikana kwenye ofisi za usharika wa Kanisa Kuu hapa Tabora mjini.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.